Na asali za tofautiana, kuna tabakati, kuna asali nyingi sana sana katika dunia, na kula asali ina kima chake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikipenda asali ya Banha Misri, na hakika ni asali mzuri sana, haina kiungulia, waweza kula kama chakula. Alhamdulillah, nilipata safari moja kwa Sheikh Muhammad Badruddin Abu Saleh ndani ya Maka, aliketi chini ya msikiti Haram, akanipa asali kwa wingi, asali ya Banha. Sasa asali yenye ina ni asali ya Duan ya Hadramuti, na ndio asali ghali, waweza kupata pengine tupa moja shilingi 500 mpaka 1000. Kwa sababu ya nini? Tofauti ya wale nyuki na kuwatengeza. Asali ina rangi nyingi sana. Kuna asali ya kufunuka, kuna asali ya kukaza, kuna asali nyeusi, kuna asali nyekundu, kuna asali ambayo kwamba imeparara, kuna asali ambayo kwamba imeshikana. Na alama ya asali utaiona ikitiririka, haikatiki, ndio imekatika. Kuna asali za kutengezwa, jamaa hutengeza siku hizi kwa sukari guru. Hao ndio hatari kubwa. Wote wanakununua ni asali, kumbe ni sukari guru, haina maana yoyote. Na katika khasaisi ya asali, chochote kitiwacho ndani ya asali hakiozi. Leo kamtukua samaki hasa kutoka baharini ukamtia ndani ya asali, kazama kabisa, hata mwezi mzima haozi, ataketi. Chochote ukiwekacho kwa ndani ya asali, dawa ya kitu ya asali haiozi. Asali ina khasaisi nyingi sana. Ndio Qur'ani ikatuambia sharabun mukhtalifun alwanu, rangi zake mbalimbali. Kule Hadramuti utakwenda kuona dukani asali sampuli 10 zimeandikwa na maina, hii ni asali gani, hii ni asali gani, hii ni asali gani. Sisi tuiona ni asali tu, na kuna asali nyingine ni mbaya, zimeharibika, hazina maslaha. Na sasa kumekuwa na khiana sana katika asali, sana sana. Shatu kutakunua asali, we ni khabir kujua asali faao na asali sofao. Fihi, ndani kinywa hicho, shifau linnas, pana pozo la watu. Asali ni shifa, hupoza. Ukitaka kupona tumia asali wewe, na ikitiwa katika dawa yoyote asali ni shifa. Alikuwa sahaba akamwambia Rasulullah, innahu istatlaqa batni, tumbo langu limekuwa hutoka choo saa zote. Au alikuwa mtu kumshtaka Mtume kama ndugu yangu, inna akhi istatlaqa batnuhu, tumbo lake limefunguka. Mtume kama isqihi asala, mneshe asali. Akamnesha, kama Rasulullah limezidi, kaambia mneshe tena. Kaambia limezidi, kaambia mneshe tena. Alipomnesha likafunga na likasafika. Akanena sadaqa Allahu wa kadhaba batnuka, Mungu amenena kweli, tumbo lako ndio limenena urongo. Wakati mwingine kupoa ni kuzidi. Ule tumbo lina uchafu maalum, ukimpa asali huzidi, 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 basi wote labda huyu ameongezeka maradhi, kumbe ni kutoa yale maradhi, kisha hufunga. Hata utaona itikadi ya Swahili ukaambiwa kila maembe mengi kushikwa na huma, la, hutoa huma nde. Yale maembe kama una huma ndani hukutoa nde. Sasa ile kutoa nde huko maembe kushika na pengine ikakulegeza, ikakutetemesha, ikakupa kitapo, lakini imetoa nde. Ukitumia kwa wingi sana itakudhoofisha, lakini kutumia kiasi husaidia kutoa huma ambayo kwamba imestamana. Na dawa yake pia ni kutumia asali. Asali husaidia pia kupaka. Asali hutiwa katika dhamadi kushikisha dawa. Dawa yote kushikisha kwa asali huponesha. Hata jeraha ukituka manjano na asali ukipaka. Na asali ina tabia harara. Ikiwa una harara mwili wako waweza kuivunja kwa maziwa. Na asali ya asubuhi husailisha matumbo, hukupa afya. Ndio fihi shifau linnas. Asali inakuponesha watu. Ni mujarrab katika dawa ambayo kwamba iponeshao ni asali. Wanazuoni wametunga kitabu hasa kuenesha faida ya asali. Na nataka mtu atumie kila siku asali kiasi kiasi, kwa kuikenga na mengi ambayo atakupata.
Na ukitumia asali wataka kutumia na haba soda pamoja, alhabatu soda. Haba soda ni mujarrab kwa kuondosha maradhi mengi. Mtume sema haba soda ni dawa ya kula maradhi, sio kwa mauti tu. Na wale wafursi walikuwa kwa shaunizi, hata Mtume wakati mwingine kiita shaunizi, Mtume akasema alaikum bisana wasanuti, ilazimisheni sanamaki pia ni dawa, na sanuti na pamoja na asali.